Baada ya Begum kukataa kumtoa Emir kwenda kuishi katika familia ya Boran, leo tunaona Esma Sultani anamtafuta Garibay na kuongea naye kuhusiana na kesi ya Emir pamoja na Begum. Yaani alikuwa anataka akafungue mashtaka ili wapate kibali cha kuishi na Emir kisheria. Sasa jambo hilo ambalo linaendelea kwa sasa, tunaona waliongea mengi sana Garibay pamoja na Esma Sultan, lakini mwisho wa siku Garibay alikubali kumsaidia Esma Sultan kwa sababu ukizingatia Garibay alikuwa anampenda sana Esma Sultan na Esma Sultan alikuwa anampenda sana Garibay. Kwa hiyo moja kwa moja kuna namna ambayo ilikuwa imetokea ya kukubali kusaidiana ili upendo wao usije ukateteleka. Sasa kwa upande wa Bade leo tunaona bado anaonekana anampenda Murat. Kwa sababu gani? Baada ya muda Murat alikuja na mtu ambaye alikuwa ni wa kike, alikuwa anasoma naye, kwa hiyo alikuwa amekuja naye nyumbani kwa ajili ya kujisomea. Lakini baada ya kuona hivyo aliamua yeye aombe nafasi ya kwenda kuwahudumia chakula ili tu aende akakutane na akaone ni nini ambacho kinaendelea huko ndani. Lakini baada ya kufika tunaona walifikisha ambacho alikuwa ameagizwa kufikisha, lakini mwisho wa siku ikabidi atoke tu akiwa na huzuni sana. Tunaona Adem anarudi kwa mke wake Dilara, na baada ya kurudi anaenda kumuomba msamaha kwa kilichotokea, na anasema kweli alifika, lakini imekuwa ngumu sana, kwa hiyo anaomba msaada kwa upande huo. Kwa hiyo tunaona leo Adem inaonekana kama vile anataka asaidiwe namna fulani hivi na mke wake, hata namna ya kwenda kuongea na yule therapist ili mambo yakae sawa, kwa sababu kweli imeonekana Adem akili yake haiko sawa. Sasa tunaona Murat baada ya kuona baada akiwa yuko kwenye hali ile, ilibidi aje amtafute baadaye na kumfuata kwenda kumuomba msamaha kwa kilichokuwa kimetokea. Akamwambia anaomba amsamehe kwa sababu hakufanya hivyo kwa kupenda wala hakukuwa na maana yoyote kati ya yeye na yule binti. Lakini tunaona baada yeye anasema kwamba hakuna chochote ambacho amekiwaza. Kwa hiyo moja kwa moja anamwambia kwamba Murat hakuna chochote, kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Lakini kiuhalisia tunaona Bade alikuwa anasikitika sana. Hii inaonyesha kwamba Bade bado anampenda Murat na Murat bado anampenda Bade. Kwa hiyo watu hawa bado mambo yao hayajakaa vizuri. Sasa tunaona baada ya Adem kuongea na mke wake, alikuwa amekubaliana na Garibay kukutana kwa ajili ya kwenda kudiskasi mambo fulani kuhusiana na ile kesi yao. Lakini baada ya kufika tunaona baada ya Garibay kumwambia Adem kwamba mambo yake yameenda tofauti, alimkasirikia sana na akamwambia anatakiwa kuwa anafanya kile ambacho anamwambia yeye tu. Alimgombeza sana, lakini mwisho wa siku hata Garibay naye alikuja kuelewa kwamba kutakuwa kuna changamoto, kwa sababu ilikuja ikatokea alikuwa amesimama akiwa anaangalia mahali huku akiwa anagomba, lakini mwisho wa siku Garibay alikuwa anamsemesha kabisa Adem, lakini Adem alikuwa hasikii chochote, alikuwa anakumbuka mengi sana ambayo yametokea kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba Adem hayuko sawa kiakili, kwa sababu kuna kitu ambacho kinamsumbua sana hasa hasa kumbukumbu za zamani zilikuwa zinamsumbua sana. Sasa tunaona kwa upande wa Osman leo anamleta mpenzi wake nyumbani na kila familia nzima walikuwa na furaha sana baada ya Osman kumleta yule mwanamke pale. Hata Esma Sultani kwa mara ya kwanza huyu ndo amekuwa mkamwana wake ambaye yeye alimpenda sana. Kwa hiyo moja kwa moja walijikuta familia nzima wakiwa na furaha sana. Sasa tunaona Nurgul alipewa taarifa moja, akaja akamwita Faruk atoke nje mara moja, lakini baada ya kutoka nje tunaona Faruk alikuta ya polisi, na baada ya kuwakuta wale polisi walimwambia kwamba Faruk amekwenda kufunguliwa mashtaka baada ya kumpiga mwanasheria ambaye ni Chan. Kwa hiyo moja kwa moja sasa Faruk ameingia kwenye kesi ambayo yeye mwenyewe hakutarajia. Alihisi kwamba mambo yale yanaweza akawa tu ni marahisi, lakini mwisho wa siku amekwisha kuitwa polisi. Na tunaona Sureia pia alikuwepo hapo, kwa hiyo akaenda kuaga kwamba anaenda kazini, lakini Sureia alikuwa anajua kwamba anaenda polisi, lakini naye Faruk pia alikuwa anajua anaenda polisi. Kwa hiyo moja kwa moja ikabidi aende polisi. Na tamthilia yetu kwa siku ya leo iliishia hapa.